Na maafisa wa afya katika kaunti ya Kakamega kwa ushirikiano na shirika la Red Cross na lile la NEPHAK la kushughulikia watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wamewahamasisha wahudumu wa afya wa kujitolea kuhusu jinsi ya kushughulikia watu wanaoishi na virusi hivyo, haswa sasa ulimwengu ukishuhudia tandavu ya korona. Kulingana na maafisa hao wa afya, mafunzo hayo yanalenga kuwafikia wahudumu hao katika maeneo bunge yote kaunti ya Kakamega, kila mhudumu akitarajiwa kutembelea nyumba 100 kila mwezi. Mwenyekiti wa shirika la NEPHAK kaunti ya Kakamega, Robert Amakobe, amewataka wahudumu wao kuendelea kuwaelimisha watu walio na matatizo tofauti ya kiafya kama vile virusi vya ukimwi, kwani wamo kwenye hatari ya kupoteza maisha iwapo wataambukizwa korona.
Kifaa cha kwanza ni kuhakikisha kwamba mwananchi ana information, kwa sababu anapokuwa na information itamsaidia ya kwamba wakati anapotembelea boma ambalo kuna mgonjwa ametengwa kuhudumiwa nyumbani kwa sababu ya ugonjwa wa COVID-19, basi tunahakikisha ya kwamba tumempa elimu ya kutosha ya kwamba akishafika kule hatatangamana na wao.
Tumeweza kupatiwa mbinu zile ambao sisi wenyewe tunaweza kujilinda na zile mbinu ambazo tunaweza linda community zetu.
Ili kuweza kuwapata wale ambao wameathirika na kuweza kuwaelekeza jinsi wanavyostahili kuwa.